Bila shaka umeona kile ambacho kimeendelea kati ya WAKAZI na Babalevo. WAKAZI amezungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtuhumu Babalevo kwamba ni mwizi, kuna baadhi ya vitu vya watu ameiba. Lakini leo tukamuuliza Babalevo kile ambacho WAKAZI amekisema. Tumeweka story hapa, Babalevo akielezea pia kwa upande wake, na amesema atamfungulia mashtaka WAKAZI, atampeleka mahakamani na lazima sheria ifate mkondo wake kwa kuchafuliwa. So umeona kile ambacho kimeendelea kati ya WAKAZI na Babalevo. Sasa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye amekuwa upande wa WAKAZI na ameposti picha ya WAKAZI, ambapo kwa juu kwenye hii picha ameandika, WAKAZI hakuna atakayekufunga, niko nyuma yako, umesema ukweli, hatutetei wezi sisi, usiogope kitu, niko nyuma yako na unanijua mimi kwenye mambo haya, hata aweke hata wanasheria 1000 niachie mimi. Alafu kwenye caption hapa Mwijaku ameandika, Wamarekani tuungane kwenye hili kutokomeza wizi Tanzania, akamtagi WAKAZI WAKAZI. So Mwijaku yeye anasema kwamba yuko upande wa WAKAZI na hakuna ambaye atamfunga. Unafahamu vita ambayo ipo au ushindani ambao upo kati ya Mwijaku na Babalevo. Kwa hiyo lazima Mwijaku atakuwa upande wa WAKAZI kutetea kile ambacho kinaendelea. Hawa wamekuwa ni wapinzani wakubwa sana na bila shaka unaona vita yao. So ndio hivyo, Mwijaku yeye yuko upande wa WAKAZI. Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi? Wewe unakaa upande gani? Umemsikiliza WAKAZI kile ambacho amekiandika, lakini pia tumeweka story hapa ya Babalevo akielezea kwamba lazima atampeleka WAKAZI mahakamani kwa kumchafua jina lake. Mwijaku naye amekuja kukaa upande wa WAKAZI. Umesikia wote watatu, niambie wewe mtazamo wako ukoje? Uko upande gani?
Donald Esco Donald Mwamba.
Kwanza ni kweli nimeona namna ambavyo WAKAZI ameandika kuhusiana na Babalevo. Leo hii nasaini mkataba hapa, kampuni inaniamini inanipeleka Japan, kampuni ya Jema Auto kwa ajili ya kwenda kuwasaidia Watanzania waweze kupata magari kirahisi. Lakini anatokea mtu kwenye Instagram yake page anaandika vitu vya ovyo, kunichafua, kuniharibia. Nimeona kila kitu alichoandika, na mbaya zaidi anatagi mpaka makampuni ambayo nafanya nayo kazi. Nimepigiwa simu na wanasheria zaidi ya 51 wakitaka kuinunua hiyo kesi ili wanisaidie kuweza kumpeleka WAKAZI mahakamani. Tumeshakubaliana na wanasheria 9 watampeleka mahakamani, alafu ataleta ushahidi wa kile ambacho anakizungumza na mimi nitamletea ushahidi wa kile ambacho mimi nakijua. Anazungumzia kuhusiana na begi ambalo lilipotea Uturuki. Ni kweli mimi nilipoteza begi Uturuki, na nilipoteza begi sio kwenye ndege, nilipoteza begi airport, na bahati nzuri niliripoti kwenye Lost and Found ya Uturuki, nikawaambia nimepoteza begi langu airport, wakalitafuta. Mimi nikapanda ndege nikaja Tanzania, wao wakalitafuta, lakini nadhani tarehe 20 kama sikosei, walinitumia email ya kuniambia kwamba begi langu limepatikana. Walivyoniambia begi limepatikana, wakanipa utaratibu wa namna ya kuweza kulipata begi langu. Utaratibu wa kwanza walionipa, waliniambia unaweza ukaja wewe mwenyewe kutoka huko ulipo ukaja hapa Istanbul Uturuki ili uweze kulichukua begi lako, au unaweza ukatumia cargo company yoyote ambayo inafanya biashara kutoka Uturuki kuja katika nchi yako, and then wakalibeba ili begi kulileta huku. Lakini ukitumia cargo company kuna vitu vitatu lazima uviambatanishe. Cha kwanza walisema lazima niambatanishe email number za simu ambazo zilikuwa mle ndani, ambazo hizo email number mimi nilikuwa sina. Lakini cha pili, lazima hiyo kampuni ambayo inaenda kunichukulia hilo begi niipe barua inaitwa Power of Attorney, ambayo niwaandikie kwamba niwape nguvu ya kuweza kubeba hilo begi.